Miongoni mwa taarifa ambazo tuliziangazia hii leo ni taharuki ambayo ilitokana na wazazi kupata hofu kutokana na taarifa ya kwamba kuna Noah ilikuwa ikiwapakia watoto wao wakiwa shuleni. Sasa yako mengi sana ambayo yamezungumzwa kuhusu taarifa hiyo, ukipita hata katika mitandao yetu ya kijamii kuhusu usalama, hali ya ulinzi wa watoto na mengine mengi. Muda huu tunaungana na mkuu wa wilaya ya Bariadi Simon Simalenga kuzungumza naye zaidi kuhusu mikakati katika wilaya ya Bariadi, matukio pengine ya ukatili yapo ya kutishia mpaka wazazi kupata hofu namna hiyo, au ni leo tu imetokea hivyo. Habari za muda huu Mheshimiwa DC Simalenga?
Asanteni, salama kabisa. Habari tuko wa?
Sisi tuko salama. Kwanza poleni kwa taharuki ya leo, lakini tunatamani kufahamu hichi kilichotokea leo kimechochewa na nini? Hali ya usalama kwa watoto si kubwa kiasi hicho Bariadi?
Hapana, hali ya usalama kwa wananchi wa Bariadi, watoto wa mengine yote, usalama uko imara kabisa. Na hiki ambacho kimetokea kinatokana na mwamko ambao wananchi wa Bariadi tumekuwa nao, kwa sababu kila tunapofanya mikutano tunawaambia kuwa makini katika kulinda mtoto, hasa yale makundi maalum zetu wenye ulemavu wa ngozi kwa maana ya albino, lakini na watoto kwa ujumla. Kwa kilichotokea ni mwitikio wa wananchi kuwa aware kwamba wanatakiwa kuwa makini pale ambapo wanaona kuna tukio labda la kawaida linataka kutokea, ndicho kilichotokea. Na sisi hapa Bariadi tumezoea kwamba watoto wetu wanatumia baiskeli sana kwenda shuleni na wengine wanatumia bodaboda. Kwa hiyo kwa wazazi ambao wanawapeleka watoto shuleni kwa magari yao, kwa kweli imekuwa sio jambo la kawaida sana. Ndio maana huyu mzazi alipopeleka watoto wake shuleni, alipofika kwenye eneo la mnada wa Kidinda, na kwa kuzingatia kwamba leo ni siku ya mnada, akaona ni wale watoto wake, akamwambia hawa ni wenzetu tunasoma nao shule moja, shule ya msingi Kidinda. Kwa hiyo akaona wachukue kama mzazi, na kwa kujua kwamba mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Kwa hiyo akawachukua watoto akaenda nao shuleni, akawashusha na akaenda kugeuza gari yake akarudi tena mjini. Pale eneo ambalo alikuwa na hawa watoto kwenye eneo la mnada, leo kama nilivyosema siku ya mnada, kuna shughuli nyingi za mnada zinaendelea. Watu wanafanya biashara za mifugo, mboga mboga, nafaka kadhaa. Kwa hiyo walipoona watoto kwenye eneo wakaona hili sio jambo la kawaida. Tangu lini sisi tunapakiaga watoto kwenye magari? Kwa hiyo tukapiga kitu kinaitwa mwano. Huo tayari mzazi watoto shuleni ameshawashusha, amerudi, lakini huku nyuma taharuki ikawa kubwa, kila mzazi akawa anaenda shuleni kwenda kumchukua mtoto wake. Kwa kamati ya usalama wilaya ilipata hiyo taarifa haraka, pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Tulifika kwenye eneo la tukio na tukakuta wazazi wengi wamefika kwa ajili ya kuchukua watoto wao na wengine kushuhudia nini kimetokea, lakini tulielimisha, na bahati nzuri mzazi mwenyewe alikuwepo na watoto wake wote walikuwepo, pamoja na hao watoto wa majirani ambao waliwachukua.
Ameonyesha ushahidi.
Mwisho wa siku tulimaliza changamoto hiyo ambayo ilikuwa imejitokeza au taharuki hii ambayo imejitokeza siku ya leo.
Mheshimiwa DC Simalenga, asante. Ama kwa hakika tumepata kwa undani kuhusu kile kinachoendelea, lakini tuwape hongera kwa ulinzi wa watoto wenu na utayari kuhakikisha kwamba mnalinda watoto. Asante kwa sasa.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante. Naam.